Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kukaribishe tena katika ulimwengu wa burudani, lakini leo yawezekana tukagusa maisha ya watu kidogo. Unafahamu kabisa ni katika celebration ama katika kusherehekea birthday ya Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake Naseeb Junior, na tumeona watu wengi sana wamemuishi Diamond Platnumz, na hii yawezekana ikawa ni sehemu mojawapo ya faida ya kuishi vyema na watu, lakini pia faida ya umaarufu, kwa sababu licha ya kuishi vyema na watu, pia Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii maarufu zaidi nchini Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, na ndio maana birthday wishes zimekuwa nyingi mno. Lakini yawezekana ukawa unajiuliza ni kwa nini Diamond Platnumz huwa anaithamini sana birthday yake pamoja na ya mama yake, Mama Dangote. Maswali hayo tunayo hapa leo katika uchunguzi na uchambuzi mahususi kabisa, ambayo yawezekana hili ulikuwa ulifahamu na yawezekana ukalifahamu leo. Lakini kwa nini katika kipindi hiki Diamond Platnumz anakuwa karibu na Tanasha Donna kutoka Kenya? Pia unaweza ukafahamishwa hapa kwa nini Mama Dangote amekuwa ni mtu mwenye mapenzi ya dhati sana kwa Tanasha Donna, tofauti na wazazi wenza wengine ambao Diamond Platnumz amekuwa nao. Lakini kiuhalisia Mama Dangote ni mtu ambaye anapenda watoto wa mtoto wake na anawapenda kupita kawaida. Lakini kwa nini kwa Naseeb Junior kuna upekee na utofauti wa namna gani mpaka familia hii imekuwa ikimpa thamani kubwa sana mtoto huyu? Haimaanishi wengine hawapewi thamani hiyo. Tunafahamu Tiffah anavyoenjoy pamoja na mdogo wake, lakini pia kidogo labda utofauti unaweza kuwa kwa mtoto wa Hamisa Mobetto, Dylan, ambaye na yeye pia story yake inafahamika vema na ni controversial kidogo, na si nisingependa kuingiza hapa leo, lakini kubwa zaidi nataka kukufahamisha kwa nini Diamond Platnumz anaifanya tofauti sana siku yake ya kuzaliwa akiwa pamoja na mtoto wake. Kila mwaka tunaona utofauti unaokuwepo, lakini kwa nini Mama Dangote huwa ana value Tanasha Donna vile vile? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video, utafahamu mengi sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameshare picha kadhaa akiwa na mtoto wake, picha 10 hivi akiwa na mtoto wake, na inaonyesha kabisa ni picha maalum. Alienda kabisa wanasema ni photoshoot kwa ajili ya kupiga picha na mtoto wake. Sasa moja kati ya kitu muhimu sana katika maisha ya Diamond Platnumz na huyu mtoto, kwa nini anaitwa Naseeb Junior, ni kwa sababu wameshare birthday kati yake yeye pamoja na mtoto huyu, yani tarehe ya kuzaliwa pamoja na mwezi ni sawa kwa wote wawili, kwa baba pamoja na mtoto. Si hivyo tu, lakini pia mzazi wa huyu mtoto ambaye ni Tanasha Donna anashare pia birth date pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Utakuja kuona ni aina gani ya coincidence, yani ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawakukitarajia kukiona, lakini pia ni mara chache sana kukutana na incidence ya namna hii kwamba tarehe yako ya kuzaliwa inakuwa sawa na ya mtoto wako, lakini pia tarehe ya kuzaliwa kwa mke wako ama mzazi mwenzio inakuwa ni sawa na ya mama yako. Nirudi kwenye ujumbe wa Diamond Platnumz. Amesema hivi: "Sharing my birthday with my last born is the most beautiful and blessed thing I have ever imagined. Naseeb Junior, Papa loves you king." Akamaanisha kwamba kushiriki ama kuwa na siku moja ya kuzaliwa ama kushirikiana ama kuwa na siku moja ya kuzaliwa pamoja na mtoto wako wa mwisho ni moja kati ya pamoja na mtoto wangu wa mwisho ni moja kati ya baraka bora kabisa ambazo sikuwahi kuzidhania. Naseeb Junior, baba anakupenda sana mfalme. Kumekuwa na comments kadhaa. Tunafahamu umaarufu wa Diamond Platnumz, ukubwa wa Diamond Platnumz, ni lazima comments zimiminike, lakini hizi haziondoi ule uhalisia na ukweli uliopo nyuma ya hiki kinachoendelea. Yeye alichokijibu Diamond Platnumz ni kunyamaza na kuappreciate baadhi ya watu wake wa karibu ambao wamedondoka kwenye comment. Lakini sambamba na hilo, ukija kwa Mama Dangote, na yeye aliandika, aliweka picha hizo hizo. Bahati njema yeye kwake aliziweka picha 10, picha 4 ambazo zilipigwa usawa ule ule wa Diamond Platnumz pamoja na mwanae, na baadhi pia hata Diamond Platnumz alikuwa ameziposti. Yeye alichokiandika ni kwamba Kuna watu wana damu kali jamani, da Nasib kichwa na Nasib Tom kaka. Kama umetoa sura yako Diamond Platnumz na kumwekea Naseeb Junior. Watu kibao wakadondoka hapa. Lava Lava ni miongoni mwa wasanii ambao Mama Dangote huwa anawapenda na anawa appreciate sana, anasema ni shabiki zao Lava Lava pamoja na Mbosso. Lava Lava akasema vipenzi kabisa vya Mama Dangote. Mama Dangote akasema ni balaa. Kuna comments kadhaa hapa ambazo zimedondoka vile vile, akiwemo watu kibao ambao wako karibu na familia hii. Sasa Tanasha Donna, tukirejea kwa Tanasha Donna, ni miongoni mwa wanawake ambao katika maisha ya Diamond Platnumz hawawezi kufutika kabisa, na hii ni kutokana na historia iliyopo ambayo nimekueleza kwamba katika siku ambazo ni za muhimu katika maisha ya Diamond Platnumz ni pale ambapo anasherehekea kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya mama yake, kwa maana ya Mama Dangote. Hii ni siku ambayo hailinganiki wala haielezeki kwa sababu hata yeye mwenyewe anakuwa na furaha ya hali ya juu. Sasa baada ya Diamond Platnumz kuposti haya, watu wengi wakawa wanamtag Tanasha Donna, na kumekuwa na tetesi kwamba Tanasha Donna yuko Tanzania ana enjoy maisha na Diamond Platnumz pamoja na familia yake. Lakini pia hakukuwa na uthibitisho wa moja kwa moja. Sasa ukweli ni huu. Wapo watu ambao wanasema katika kipindi hiki Zuchu anapitia changamoto kubwa sana kutokana na uwepo wa Tanasha Donna katika familia ya Diamond Platnumz. Ukweli mchungu kwa wafuasi wa Zuchu, lakini pia kwa wafuasi wa Diamond Platnumz ni kwamba hakuna kitu kigumu na ambacho hakikwepeki ni Diamond Platnumz kukaa mbali na Tanasha, kwa sababu hawa watu wamekuwa strongly connected, yani ile bond imekuwa kubwa zaidi, kwa sababu Diamond Platnumz ana upendo sana kwa watoto wake. Tunamuona akienda hata Kenya kwenda kumsalimia Naseeb Junior, namna ambavyo anakuwa ni yeye, yani full yeye, anajiachia kupita kawaida, na hii ni kutokana na uwazi kwamba anampenda mtoto wake na anapenda zaidi maisha ambayo amekuwa akiishi na mwanaye. Mama Dangote aliposti juzi maua na zawadi kibao ambazo ameletewa na Tanasha Donna. Watu wengi wakamtag Zuchu na kumsema Zuchu. Zuchu mwenyewe akasema saizi mimi sipo kwenye mahusiano, nimekuwa single kwa muda sasa. Leo tena imeibuka Wasafi FM kupitia kipindi cha Mgahawa ambacho anakifanya kina Baba Levo, wakampigia simu live Zuchu, na inavyoonyesha katika maongezi yale alikuwa na Diamond Platnumz na akamwambia ametoka. So ni wazi kabisa kwamba hawa watu wanaishi pamoja, licha ya kwamba watu wengine wanasema Zuchu anateseka. Ni kama kweli kuna mateso ambayo anayapitia kwa sababu ya uwepo wa Tanasha. I say ni moja kati ya kitu ambacho washauri wa Zuchu wanatakiwa kumweka wazi tu kwamba ni maumivu ambayo anatakiwa kujifunza namna ya kuishi nayo, kwa sababu hakuna namna anaweza akakwepeka, hakuna namna anaweza akayakimbia, kwa sababu tayari hawa ni watu ambao familia hizi zimekuwa connected. Tazama mwenyewe Mama Dangote anavyofurahia kumuona Tanasha. Tanasha akaspend muda wake hapa nchini kwa ajili ya kuja kukutana na Mama Dangote, kwa sababu katika siku ambayo Mama Dangote anasherehekea siku yake ya kuzaliwa hakuwepo nchini. Tumeona namna ambavyo yeye mwenyewe Diamond Platnumz lazima awe na mtoto wake, na maana ni dhahiri alimuomba Tanasha amletee mtoto wake ili aweze kusherehekea siku hii muhimu kwake wakiwa pamoja, na inafahamika wazi kabisa kwamba ni siku ambayo wote ni muhimu zaidi wao kukutana pamoja. Sasa ngoja nipite na baadhi ya comments ambazo ziliandikwa kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz baada ya kuposti picha na kuandika maneno ambayo yameandikwa. Babu Tale alisema sasa hapo kwenye last born ndio tunaomba maelezo kidogo, kwa sababu wengi hawaamini kwamba Diamond Platnumz amemaliza kupata watoto. Baba Levo asema happy birthday Baba Lukuga. Lava Lava kama Mungu akubariki. Official tu baba ambaye huyu zamani alikuwa anajulikana kama Two Face, yeye akamwambia bless. Wakati kuna Lina happy birthday Simba, Dio the Boss kama kawaida. Hamisi Kigwangala akasema hii ni copy, hatujapigwa kabisa, long live bro. Sema sasa issue ni hiyo last born. Kiaje sasa? Mbona bado mdogo sana we mzee, chapa kazi, acha uvivu. Mashalavu happy birthday Diamond Platnumz. Christina Shusho happy birthday kaka Diamond Platnumz, Mungu akupe maisha marefu. Juma Lokole the same. Joel Ruaga akasema long live big, let the inspiration continue, kwa maana acha uhamasishaji na Shawishi watu katika mafanikio zaidi yaendelee. Kina Samsukuma akasema last born tena, kwamba Zuchu hatupi mtoto tena au kwa nini iwe last born? Na maneno kibao akazungumza hapa, anasema kama mapacha the way wanavyofanana ni wazi kabisa mmoja katika watoto ambao Diamond Platnumz amejizaa basi ni huyu ambaye amepata na Tanasha Donna kutoka pale Kenya. Lakini pia watu kibao wanasema beautiful, this is love, wengine wanasema happy birthday, he is so handsome like his daddy, mwingine anasema happy birthday kaka, mwingine anasema happy birthday big boss and your last born more life champion. Wengine wanasema happy birthday Nasib, Nasibus akaweka wingi kidogo. Mwingine anasema matajiri wanapost birthday zao muda wowote, ila sisi wachonga vimbao kuwa 10,000 tunaposti usiku usiku wa manane ili kuwasumbua watu. So kila mmoja amekuwa na aina ya birthday wishes kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa Mama Dangote pamoja na Simba mwenyewe. Kwa nini hii imekuwa kubwa zaidi? Inatokana na ukubwa wa Diamond Platnumz, watu kibao wamemuishi na wamemtakia kila kheri. Sasa kama ulikuwa ufahamu kwa nini hii huwa inakuwa kwa ukubwa sana nchini Tanzania, jibu ni hilo, ni kutokana na ukweli kwamba Diamond Platnumz ana share birthday, ana share siku yake ya kuzaliwa ama wana starehe sawa na mwezi sawa na mtoto wake ambaye alimpata na Tanasha Donna. Kwa sasa ni wa mwisho, na kwa mujibu wa kauli yake yeye mwenyewe anasema ni wa mwisho. Tusubiri kama ni wa mwisho kweli au lolote inaweza likajiri. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini, lakini una kipi cha kuwatakia ama cha kuwaambia hawa watu? Pia tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.